Yo, mambo vipi? Naitwa Producer Duppa Sebere Dasox 8 jiko la petroli. Usitishike sana, hayo majina tu. Kama ushawahi kusikia nyimbo ya Rich Mavoko Usizuge, dada Hawa kucheka, zaidi kuserebuka na mengine mengineo. Ukisikia ujue Mnyamwezi hapa nimetisha. Usisahau kuangalia Kaskazinimix. Usisahau kusubscribe YouTube channel yao ya Kaskazinimix, nami nimetoka kufanya bonge la kipindi. Kama vipi?
Okay, mpaka sasa hivi labda baada ya ngoma hii ya Rich Mavoko imetoka, ushafanya kazi na mastaa wangapi tena katika muziki wa Bongo Flava?
Mastaa katika mziki wa Bongo Flava nishafanya nao wengi, nafikiri wengi wengi wengi. Soon tu wanaanza kuachia project zao, wengi wengi sana. Wengi tumefanya kama wanavuka hata watano au sita, wengi. Wengine wanaweka order ya beat na wengine tayari nishafanya nao project ziko under construction, wanataka kuangalia jinsi gani wanatoa. Kama zaidi naye tushaachia nyimbo inaitwa Tuserebuke, tumeshare na baadhi ya maproducers, lakini project yangu mimi kama mimi ambayo imetoka sasa ni ya Hawa Kucheka, ambao nimeshirikia mimi kuanzia beat, uandishi, tumeshirikiana na Hawa, mixing mpaka mastering. Kwa ni project yangu ya kwanza imeenda hiyo.
Okay, na tukijaribu kuangalia hii project ya kwanza kutoka kwa Duppa ambayo imeenda, na nataka nijue tu siku ambayo unafanya production na Hawa, hiyo siku kwanza ilikuwaje na Hawa mwenyewe kiafya alikuwaje?
Kiafya ise alikuwa ndo kwanza unajua alikuwa anaumwa. Tunaimba ile nyimbo ilikuwa kama hope, kwa sababu aliniambia kuna kitu ameota kwamba amefanikiwa, anafanya show, anaimba. Mimi nikamwambia da, hiyo ndoto bonge la ndoto unafanya. Yaani anaota anashukuru watu ili hali bado anaumwa. Nakumbuka alikuwa ametoka soba na alinipigia simu Pili Misama ambaye alikuwa anamsimamia ile Sober House. Akaambia Duppa bwana anakuja, hebu muangalie, ameniaga anakuja lakini sijui kama atafika studio kwako. Na kweli hao alikuwa amefika studio kwangu. Kwa hiyo tulikuwa tunaandika kwenye hali fulani, sometimes unamwacha anapumzika, hawezi kuimba kwa sababu tumbo lilikuwa linamsumbua, anaumwa. Na yeye analia, kwa kuna baadhi ya session inabidi mzikate, mtoke nje, mpige pige story, asahau ile memories ili aje aimbe. Ilikuwa inafika time anakaa kabisa kwenye mic anaingiza, unaona machozi yanamtoka. Sasa mimi nashindwa kuvumilia, inabidi session tuikate, tutoke nje basi na relax napiga story, anaendelea. Lakini ilikuwa ni moment kubwa sana kwa pale, sisi hatukuweza kuijua. Baada ya nyimbo kutoka ndo tunakaa hata mimi na watu tunaongea, hivi mbona tumekuwa kama wachawi? Yaani tumekiimba kitu afu ndo kimetokea. Kwa hiyo ilikuwa ni moment kubwa sana ambayo kwangu mimi siwezi kuisahau kwa sababu Hawa niko naye muda mrefu. Ukiachilia mbali tangu 2014 tupo tunafanya project. Kwa hiyo project kwetu ina moment kubwa sana. Japo ilikuja kumalizika hapa studio yangu mpya ambayo iko Mlimani City, lakini ilianza mbali.
Na ngoma hii ya Kucheka ilitumia muda gani mpaka kwa ngoma ile inakamilika?
Imetumia muda. Nafikiri mpaka anaenda India kutibiwa alikuwa na demo ambayo alitakiwa aje airudie baadhi ya melody kuimba, maana alikuwa tunatunga hapo hapo anaingiza hapo hapo. Kwa kuna nyingine alikuwa anatakiwa aje akazie serious. Kwa baada alivyorudi India alikaa kama wiki mbili akaja kunicheki studio tukarudia. Tukiwa hatuna wazo ya kuitoa tena kwa sababu tulishaitoaga. Kwa nikamwambia kuna sehemu inabidi turudie hivi na hivi ili inyooke, ujue bado watu wanahitaji. Nikikaa watu wengi, mbona kucheka, mbona amshuti, kucheka, mbona amshuti? Nikamwambia tuje tuisawazishe vitu vichache, tuiachie rasmi. Ndio tukaiachia.
Ikiwa ni ngoma yako ambayo imekubalika, ambayo pia umeweza kuimaliza wewe mwenyewe ukiwa kama producer, unavyoisikia ile ngoma mwenyewe sasa hivi unakuwa na hali gani?
Kuna kiraa unakisikia, kuna rafu, kuna vitu fulani unapata nguvu, unaongezeka, unaona da kumbe na kuna level fulani natembea, japo sio kihivyo. Natamani niwe na kazi nyingi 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 zenye mwendelezo mkubwa, sio kwa hawa tu, hata wasanii wengine wakubwa waendelee kuniamini, tufanye tufanye mpaka hapo litakaposanuka kabisa duniani, basi tutamshukuru Mungu tena.
Hivi katika kitu ambacho kinatakiwa kufanyika ili mtu aweze kuamini, hasa media ziweze kuamini kwamba ngoma unazopiga ni kali, msanii mwenyewe aweze kuamini kwamba Duppa bana ana uwezo wa kunifanyia ngoma na ikaisha ikafanya mastering kila kitu mwenyewe, lazima uweje ni mtu aweze kuamini kwa hivi?
Kwa binafsi yangu mimi kumwamini mtu unatokana na uwezo wake, wala sio jina au kazi alizozifanya. Ina maana msanii yote ambaye atakayeonja session na mimi, kama Rich Mavoko ashaonja studio session na mimi, kwa anajua Duppa yukoje, creativity yake ikoje, kasi yake ya kufanya kazi ikoje, kwa anajua Duppa ana uwezo wa kufanya kitu fulani. Kwa hiyo kwa mtu mwingine ambaye yuko nje hawezi, inabidi aaminishwe na kazi ambazo nitakazozifanya. Ndio maana naomba niwe na mwendelezo mkubwa wa project nyingi nyingi nyingi. Wabongo tumezoea hivyo, tunaaminishwa hivyo. Kwa hiyo naamini wapo ambao wataendelea kuamini na wapo washaanza kuamini ambao walikuwa hawaniamini.